Wakasema ahlul ilmi, na wala hakuna khilafu baina alulama, mbele ya wanawazuoni, anna an-nafaqata yatahammaluha al-abu wahdahu duna al-um, kwamba jukumu la matumizi hili analibeba baba peke yake. Hakikishe watoto wake wamevaa, watoto wake wanakula, watoto wake wanakunywa, ameumwa akamtibia. Jukumu hili analibeba baba peke yake, haingii mama. Hata walau kanat al-ummu ghaniyatan, hata kama mama atakuwa ana kiwango cha pesa, ana mali, hata kama atakuwa ni mtajiri, hana jukumu hilo, hahusiki, si wajibu wake. Akitoa ni katika mlango wa ihsani yake yeye. Kwa maana anaweza akawaangalia watu wanaoumwa na njaa, na yeye ana kibubu chake kina pesa zake, mtoto analia na baba yenu hapo, ila tu atakuwa anakosa ule umama sasa, na maana yake ule umama, na umama ni huruma, lakini wajib hana wajibu mwanamke hata kama ni tajiri. Naam, imekuja riwaya kutoka kwa Haytham bin Abd al-Rahman at-Tabi'i al-Jalil rahimahullah, anasema kunna julusan ma'a Abdullah ibn Amri, tulikuwa tumekaa pamoja na sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As. Iljaahu qahramanun lahu, ghafla akajiliwa na msimamizi wake anayemsimamia mali zake, Qahraman, akaingia tulipokaa. Ibn Amri akamuuliza yule Qahraman, a'ataita ar-raqiqa qutahum, watumwa umewapa vyakula vyao? Qala la, akasema hapana. Qala, akasema Ibn Amri, fantaliq fa'atihim, nenda ukawape. Manake jukumu pia la kuangalia watumwa liko kwa sayyidi wao. Kisha akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kafa bil mar'i ithma an yahbisa amman yamliku qutahu, imetosha mtu kuwa ni mtu anayepata madhambi pale anapowazuilia wale anaowamiliki kuwapa mahitajio yao ya vyakula. Tosha huyo kupata madhambi kwa hilo peke yake, ikawa ni sababu ya yeye kuingizwa katika moto wa Jahannam. Akawazuilia wale anaowamiliki, wale ambao analazimika kuwapa matumizi, kuwazuilia vyakula vyao, wakiwemo ahali zake, watoto wake na watumwa wake. Hadith amepokea al-Imam Muslim rahimahullah. Kwa jukumu la matumizi ya mke, watoto liko juu ya mume, na hii ni haki ya mwanamke iliyo juu ya mume wake, kama ilivyokuja riwaya nyingine aliyotaja al-Imam Abu Daud kutoka kwa Muawiya ibn Haida al-Qushairi radhiyallahu anhu, alisema kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu ya ndugu yetu? Qala, akasema, an tut'imaha idha ta'imta, umlishe mke wako unapokula. Wataksuaha idha iktasaita, umvishe unapovaa. Wala tadribi alwajha, na wala usimpige usoni katika hali ya kumuadabisha, bali ikitokea wataka kumuadabisha kwa kichapo, basi mchape mahala kwingine kusikokuwa usoni. Wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait, alhadith. Umlishe utakapokula, umvishe unapovaa. Haya huingia katika matumizi ya mwanamke ambayo ni jukumu alilobebeshwa Mwanamume.